Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mimi nilikuwa naishi na mdogo wangu wa kike, lakini alishagarudia nyumbani. Donc kwa sasa hivi naishi na watu watatu. Kwa sasa hivi nilikuwa naishi mimi na mdogo wangu, naelewa. Nikamsafirisha akarudi nyumbani, nikaanza ishi na watu wengine watatu, wale sio mandugu hata. Yani wawili ni naishi nao kama vile meneja zangu na mwingine mmoja ni dancer ambaye nazoea kuwa naye maevenema zangu. Yeah.
Sawa bana, tukitazama usanii wako lakini pia tukitazama usanii wa wengine hatuwezi tukaulinganisha, lakini kuna namna fulani mtu akifika hapa anaona kwamba hapa mbona kama ni sehemu ambapo ni kwa mtu ambaye kidogo ni kama anajiweza. Mazingira labda umeitengeneza kutokana na namna ambavyo brand yako inaomba uwe hivyo, au umekaa kisanii, au ni lifestyle tu ya kwako binafsi?
Siwezi sema ni lifestyle kwa sababu mimi sikukuwa kwenye haya maisha, unaelewa? Naweza nikasema unajua mtu kunafikiaga hatua inabidi ajipange, unaelewa? Vile vile sasa ulisema ki brand, mimi ni mtu kwa sasa hivi ambaye ni kioo cha jamii na siwezi mfano sasa ulifika hapa. Ungefika huko chakavu hapo ungesema ah, huyu jamaa vipi? Mbona iko sasa jielewi. Jina yake yenyewe iko nayo hapashi kuwa hivi. Malgré tu na majina ya ajabu, lakini jina yangu sikutakiwa kuwa sehemu ambao mchakavu kila mtu akifika acheke. Inabidi angalau kujipanga kidogo.
Kwa mazingira yako haya umeyatengeneza kutokana na brand yako, tupigie tu mstari kwa hapo.
Wewe naweza nikasema hivyo.
Kwa maana kwamba labda ungekuwa mtu wa kawaida tusingeona haya mazingira.
Oh, ina depend kwa sababu kuko watu wa kawaida ambao wapo na sehemu za kushinda hata hizi. Unaelewa? Ina depend, lakini mie kwanza mie kilwangu mie. Kuko hata wasanii wengine na wenye wenda wanaweza kuwa wanishinda majina, habana mafasi kama hizi.
Unaamini pia labda sio kwamba tunataka kulinganisha, kimtazamo tu unaweza ukawa kama msanii wangapi hivi ambaye anaweza akawa miongoni mwa wasanii ambao wamejipanga pale Uvira.
Uvira? Uvira mimi ni wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa wasanii wa Uvira mimi ni wa kwanza. Na wanajua hilo na wakisikia wao wenyewe ni matemwe, ni mashahidi.
Kuna muda wanafikaga hapa wanasema ha, wanashangaa.
Yeah.
Aha. Tusiwazungumzie sana kihivyo, twende kwenye story yetu ya muziki. Nimekukuta hapa lakini nimekuja kimuziki zaidi. Asilimia kubwa watu ambao pengine wanakuwa wanafuatilia muziki wa kwako wanaamini kwamba sasa hivi Belami ni kama kidogo anakaa ukimya fulani. Natamani pia ulizungumzie hili. Ukimya wako labda pengine unaweza kuwa unatokana na nini?
Naweza nikasema ukimya wangu ulikuwa unatoka kwa sababu niseme ulikuwa kwa sababu niko na nyimbo ambayo nataka nitoe hapa. Na ni audio video. Unaelewa? Ukimya wangu naweza nikasema ulikuwa unatokana na vurugu ya Kongo. Unajua pirika pirika zile na project zangu za mingi zilibakia Kongo. Project presque bana, presque zote zilibakia Kongo. Yeah, sasa
Ambazo labda walikuwa wanafanya na producer gani?
Nilikuwa nafanya na nani na
Wex.
Ku studio ya nani ya Serge. Pale ku studio ya Piano ya Piano Mix ndio nilikuwa nafanya naye.
Sawa. Sijui ndo piano.
Nilikuwa na project kama 5 pale. Zote ziko pale, nilikuwa nazipangilia kufanya mavideo. Lakini ndio vile zilibakia pale na natakiwa nizirekebishe kwa vitu vingi vya kurekebisha. Lakini niko na project natatoa, nitaitoa mwa hii mwezi.
Ambao labda ni collab au ni ya kwako tu binafsi?
Ni ya kwangu binafsi. Alafu ni video ya nani ya mu Double Face.
Ya album.
Mwa ile albamu yangu ya.
Aha. Umesikia hiyo, lakini pia tuende straight kwenye point. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo vimenifanya nije hapa ni kutokana na vitu ambavyo uliwahi kuvizungumza zamani. Sasa kukawa na zile chokochoko, watu wanauliza mbona sasa hivi ni kama hatuoni. Belami aliwahi kuzungumza moja mbili tatu, lakini sasa hivi hatujaona hata chochote. Cha kwanza ni gari. Kuna kipindi watu walizungumza kwamba Belami sasa hivi anataka kuleta gari kwa upande wa Belami, lakini pia ikazungumzika hivyo kwa upande wa Gavi. Turudi kwako kwa sababu wewe ndio mtu ambaye niko naye kwa hapa. Ile story labda iliishia wapi au mpangilio upo vipi?
Story ya gari. Unajua gari sio nitasema mfano wa nini? Unajua ba mingi wanawaziaga eti gari ni kitu cha kawaida, sio cha kawaida. Unaelewa? Ndio maana unakuta sio kila mtu anakuwa na gari. Mimi nilikuwa napanga nishushe Juke, Nissan Juke. Unasikia? Nilikuwa nishafanya na command. Mimi ilikuwa yatoka. Unasikia? Watu wakakia ni conseil, unauza Juke ni magari za wanamke. Ba mingi wakaniambia ambia hiyo gari za wanamke utauza hiyo wewe mwanaume. Nikashange. Unasikia? Nikashange ratiba nikaona niuze CX5. Unasikia? Donc CX5 itafika mwa hii mwaka. Donc mwezi wa ngapi? Wa sita ikichelewa.
Mwezi wa sita.
Donc ilifika tena narudia. Unasikia? Ndio si vinakuwa.
Ina maana ulikuwa unaoda baadaye ukabadilisha mawazo.
Nikabadilisha bwana. Yeah.
Kwa hii gari ya pili unainunulia kwenye ile ile kampuni au labda pengine umebadili kampuni?
Nimebadili.
Umebadili.
Yeah.
Kwa upande wa ile kampuni ya zamani labda hawajazungumza chochote kwamba ulikuwa umeshaoda hivyo nini
Ah, asi banakuwa na collaboration.
Lakini kuna namna fulani unaweza ukawa ulikuwa umeshatoa chochote kitu kabla
Nilikuwa nishatoa. Si ndio maana nakwambia hawezi fanya commande na ya nani na hawezi fanya commande na uyapana franga.
wakarudisha.
Unapanaga franga. Me vike ile iko hayo yulu ku valere nilikia njo ongeza sasa franga. Yeah.
Kwa kuna namna mwaka huu hatuwezi tukasema mwezi ndinga anateremka.
Ah ah. Bon, mie siwezi nika determiner mwezi, lakini niko sire mwezi wa 6. Sasa mie najua cause ni ya njia hawezi jua dedwa nyuma ziko pale. Kwa peke unajua. Donc tegemea mwezi wa 6 nitakutumia hata mapicha utaona.
Gari inafika.
Yeah.
Lakini pia inakuja na mama mwenye nyumba au
Aha, hapana.
maana kulikuwa zile story kwamba mama mwenye nyumba sasa hivi ndo anakaribia kuja
Yeah. Sema nilistop kwa sababu ya vitu vyangu yenye mimi najua vya private.
ya kibinafsi. Kwa masuala ya ndoa ambayo ilisemekana kwa kipindi fulani, sasa hivi kidogo watu inabidi kwanza wa relax, wasiongelee,
Wa relax kabisa na ikibidi wapotezee kwanza.
wapotezee kwanza.
Yeah.
Lakini kikawaida mpo fresh fresh, kila kitu kiko poa.
Ah, fresh.
Aha.
Yeah.
Bana, nazungumza na BELAMI MUKA. Nafikiri unasikia kitu ambacho anakizungumzia kuhusiana na masuala yake binafsi, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine ungetamani kukifahamu kutoka kwake. Sasa hivi tuzungumzie mziki wa Uvira. Mziki wa Uvira sasa hivi una mikiki mikiki na kila msanii ni kama amejipa jina. Sijui kwa upande wako labda tusubiri kukaa au tutegemee jina gani ambalo pengine unaweza ukaliongeza kwa sasa.
Jamani. Mimi siwezi ongeza. Kuko ba sijui ba nani.
Kuna Simba, kuna ya Kutumba, kuna Mr. Burudani, Son of Kivu, sijui kuna nafikiri wasanii kama wote, kila msanii ana majina majina.
Msubirie mtasikia na mabata. Lakini mie sikuagi huko. Sikuagi huko vitu ya majina majina. Ndio mbona tutachanganya watu. Ah, niko na hiyo jina yangu.
Kwa nini unakuwa sio msanii ambaye pengine anaweza akajiongezea jina?
Ah, nitajiongezea jina yetu. Yaani ya yetu nijiongezee. Mimi sikuagi mzile.
Kuna namna fulani msanii huwaga anajimotivate, anajipa kwamba motisha, mimi ndo fulani, mimi ndo Simba, mimi ndo
Ah, basanii wanajidanganyaka. Unajua kama basanii ba mingi banawaziaka kugombana na watu njo kwenda mbali. Ifo tengeneze kwanza fujo na mtu. Nishawahi kusaidia basanii mie. Bale basanii tena wakakia nigeuka wakaanza nipandia kwa media kunitukana nini nini. Sasa ni vitu vyenye make sense. Nasikia mimi naonaga tu vile napotezea.
Unapotezea. Twende mbele turudi nyuma. Jina ya nyongeza kwa msanii inakuwa inasaidia kitu gani haswa?
Ya nyongeza. Ya kujiongezea.
Yani jina unaweza ukawa wewe ndo BELAMI MUKA, jina official, lakini unaongeza Simba, unaongeza kwamba mimi ndo chui, hivyo kitu ambacho kwa upande wako hujawahi kukifanya. Kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unakitazama unaona kwamba mimi sitaki kwenda huko kwa sababu ya moja mbili tatu.
Hivi sasa mie. Unajua hiyo vya majina vya manyama basanii ba mingi basha bifanya. Sasa mimi nikitafuta jina ya nyama, nyama gani tajia? Mbona zote ziko mbato? Nyama gani? Ng'ombe labda. Siasikiaka msanii anajiita ng'ombe, na wewe tafuta ng'ombe juu iko bleu. Batafuta utasikia aigle, utasikia sijui lion. Na mimi nataka kuwa lion, watakuwa walio wangapi?
Kwa kuwa wasanii wote wamechukua majina yote ndio kwa maana huwezi ukajiongeza.
Ah, licha ya mimi sipendagi hiyo manyama manyama.
Au labda utahamia upande mwingine kwamba mimi sitaki kwenda kwenye nyama sasa mimi
Wale kwa samaki. Hapana, hapana. Mimi sikuwagi huko.
kwa haiwezekani tu, ni kitu ambacho kwa upande wako ni kama ukifagiliaje.
Haiwezekani.
Haipo.
Vitu ya kujiongezea majina ya masimba manini manyama tu. Ah, sikuwagi huko.
Huko huko.
Yeah.
Sawa, twende straight kwenye mziki. Mziki sasa hivi una mikiki mikiki, watu wanazungumza mambo mengi. Mr. Champagne ni mmoja kati ya wasanii fulani hivi ambao umewahi kucollaborate nao kwenye kazi yako. Sidhani kama kuna ukaribu ule wa sana au labda bado upo, lakini pia naamini utakuwa upo kwa sababu kuna clip fulani niliwahi kuona mnafanya challenge ya wimbo wako na Chini mko naye na Shilia. Kitendo labda cha kumuona Mr. Champagne kama anajibizana na Joflex. Joflex unamfahamu ndugu yangu?
Kwa msanii mkongwe wa Uvira siaongeaka naye na sura yake sijua kisaa juu batu wenye niko nabo ndio wanamuongelea. Yeah. Ndio wanamuongeleaka sana.
Unamuongelea, unamsikia hivyo.
Kaweza hivi. Yeah.
Sawa.
Nasikia sasa sikuwa na mazoea naye na sijawahi kuongea naye. Donc ni hivyo.
Ukiwa miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo wana ukaribu na Mr. Champagne, lakini pia miongoni mwa wale watu ambao wana ukaribu nayo ni kama unakuwa unaona kitu ambacho anakuwa anakifanya kwenye kama kuvutana hivi na Joflex.
Unapata picha gani?
Kuvutana, unajua mimi siingiliagi vya watu. Sijui balivutania nini. Nasikia sijui chanzo ya ile fujo yao ni nini. Sasa siwezi enda ingiza kichwa. Donc ni hapo kwa hapo kumaliza vyao. Mimi vyangu vinaendelea tu, nafanya vyangu basi.
Inakuwa imeisha. Sawa bana, tumetoa album na kuna baadhi ya ngoma ambazo pengine zinatakiwa zishutiwe zipatikane kule YouTube, lakini pia kuna ngoma chache ambazo zimeshashutiwa. Kipi labda ambacho pengine kwa upande wako kimtazamo unafanyaga, ukitazama unaona kwamba mimi sitakiwi kuongeza nyimbo au sitakiwi kuongeza idadi ya video kwenye nyimbo ambazo nimezitoa kwenye album kwa sababu ya moja, mbili, tatu? Maana asilimia kubwa wasanii wakitoaga album kidogo ni kama wanakuwa na relax kwenye kuachia video. Anaweza katoa ngoma 10 akaachia video 2. Siri waga ipo vipi?
Unajua kutoa haiwezekani kwanza kutoa video ya audio zote mu album. Yeah. Bo, mimi najua kama mimi naweza nikasema mie kama mie ni gharama ya mrefu, ni gharama ya mrefu. Mimi nilitoa nyimbo 12. Na hivi kwa sasa hivi niko na video kama tatu tu, kama 4 hivi. Kutoka kuna hiyo yenye natatoka. Donc inakuwa ni gharama sasa mimi naona.
Gharama.
Na usi kuna waka nyimbo zenye zinakuwa na ushawishi mu album. Hawezi toshea kila audio. Huko nyimbo yenye wanasema hii ngoma yangu hii, hii ngoma yangu hii haiwezi kosa. Nikikosea video hii nitakuwa najikosea mimi peke. Ndio naipenda.
Kuna siri ambayo naamini huwaga ipo nyuma ya pazia kwa wasanii kwenye kuachia video ya nyimbo zao. Natamani nipate ya kwako kwenye kuachia video ya kazi ambayo unaweza ukawa umeitoa ambayo inapatikana kwenye album. Huwaga unatazama vitu gani haswa? Kwamba hii inatakiwa niachie video na hii inabidi relax kwanza.
Mie nakuaga na benye mimi nazingatiaka kwanza inakuaga ni selon na gisi watu walipokea ile audio. Mwile albumu yangu najua audio fulani na audio fulani zilipokelewa mzuri na zinahitajika kama video. Bafani bo peke banakuwa biko nalomba video ya zile ma audio.
Kwa unatoa kazi kutokana na reaction ya watu, namna ambavyo watu wanadai kwamba hii ndio inabidi iachiwe.
Ndio.
Lakini naamini kunaweza kukawa na ngoma yako pendwa ambayo kidogo watu wanaenda kinyume nayo. Sasa kwenye hiyo nafasi unafanyaje?
Sio nikwambia. Ndio nikwambia hapa. Kuko nyimbo zenye mtu unatoshea video juu wewe peke kwanza msanii ni nyimbo zenye wewe unapenda sana. Nilikwambia hapa nyuma hivyo.
Sawa bana, tushare kwanza na watu kitu chochote kuhusiana na kazi zako kwa mwaka huu. Plan ipo vipi? Tunawaambia kitu gani?
Mwaka huu niko nawaza kufanya kwanza makolabo na wasanii ya Katanga kule Malubumbashi. Aussi niko na besoin pia ya kufanya makolabo za mingi hapa Burundi juu ya kuteka soko hapa. So, unajua mimi naishi hapa na inatakiwa mtu kishi fasi zika mizizi pale, weka mizizi pia pale vile.
Kidogo unakuwa na watu. Lakini tukirudi kwa Katanga tunamtegemea labda nani au tutarajie nani kuja kumuona kwenye kazi?
Kwa sababu siwezi viweka wazi kwa sababu ni vyenye ningali napanga. Juu ni wasanii wengi weko pale.
Lakini kwa hapa pia ni hivyo hivyo, hauwezi kuweka kazi kwa mazingira ya
Hapa pia si hivyo kwa sababu ni plani zenye ziko. Sasa siwezi anza saa hii nianze tangaza nitaimba na fulani kisha ikionekana tena sio ule. Itaonekana muongo.
Sawa bana, nipo na BELAMI MUKA, lakini pia tupo kwenye mazingira yake, tupo mtaani kwake, tupo kwake, yani jumla jumla. Nafikiri unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao pengine watatazama video yetu mwanzo mpaka mwisho, utaendelea kushuhudia kitu ambacho kidogo ni kama tunakuwa tunakizungumzia. Mimi naitwa Chance Kivuruge, hapa ni BELAMI MUKA. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.